Niko na popping story ambako tunaenda kuzungumzia story ya mastaa ambao wamekorofishana na Paula. Tutakuwa tunamzungumzia binti wa Kajala. Tunajua kuna mastaa kibao ambao wamekorofishana na Paula na sijui watapatana lini, na walikuwa ni marafiki, walikuwa wana chemistry nzuri sana na mtoto wa Frida Kajala, lakini kwa sasa hivi guys, yani nakwambia, yani Paula anajidai hawajui kabisa. Sasa tutaanza na namba moja. Tunajua ugomvi uliopo kati ya Paula pamoja na Abigail Chams, ambako kiukweli ile clip ya video namna ambavyo Paula amemkana kabisa Abigail Chams na kumuongelea na kusema kwamba simjui ndo nani, simfahamu, simjui. Watu wakachukizwa sana, wakasema jamani, why, kwa nini Paula ameamua kumkana Abigail Chams hadharani kabisa? Why, kwa nini ameamua kusema hamjui wala hajawahi kumsikia? Hivi ni kweli Paula hamjui Abigail Chams au ndo ameona jamani kabisa kwamba hataki kumpa kiki? Ni kwamba hataki kumpa kiki au ndo amefundishwa na mama yake kwamba hamkatae kihivyo? Watu wakasema hapana, Paula amezungumza hivyo, ina maana alichukizwa na yale maneno ambayo mama yake Abigail Chams alikuja kuyazungumza kwa kumkejeli Paula na kumkashifu na kumtukana na kuona kwamba mwanae ndiye the best, lakini yeye Paula sio the best. Paula labda sio mtoto mzuri. Paula, mama yake Abigail Chams alizungumza by the way, akawa anaeleza jinsi gani ambavyo Paula sio mtoto ambaye alikuwa ni wa kuigwa ama ni wa kufatana na mtoto wake. Kwa hiyo mimi naona kile kitendo, sijui Paula ndo anazidi kukumbuka au ndo kisirani cha mimba ama ndo tuseme hiyo mimba ya Paula. Nakwambia this time around haitaki hata kumsikia huyo Abigail Chams, nakwambia hiyo mimba imemchukia kabisa Abigail Chams, jamani ni kivumbi. Sasa kwa namna ambavyo tuliona jinsi ambavyo Abigail Chams naye alikuwahi kuzungumza akasema ana shida yoyote, na watu wengi walivyo address ile story kwamba yeye hapo ile nyimbo bwana kutolewa na kuondolewa kwenye ile ngoma ya kati yake pamoja na Marioo aliyekuwa anasababisha yote, na kisababishi kikuu ni kina Kajala pamoja na Paula. Ndo sasa nahisi watu wengi wanasema inaweza ikawa imechochea pia hata yeye hapo kuweza kumkana zaidi, lakini wengi wakiamini kwamba maneno ya mama yake na Abigail Chams ambako aliwahi kuzungumza akaanza kusema kwamba Paula sio mtoto mwenye adabu, Paula ni mtoto ambaye kila kitu ameshakifanya hadharani, lakini mwanae yeye ni bado ana usichana wake, bado ni mbichi. Baada ya mama Abigail Chams kuzungumza yale yote, mimi naona ndio yamesababisha mpaka hapo Paula sasa imebidi na yeye amkane Abigail Chams, na ndo kama hivyo ameulizwa wamjua, akasema ndo nani? Akaambiwa mbona ni star tu, sasa hivi ana umaarufu, mbona anajulikana tu, ni msanii ambaye anajulikana. Na kwambia Paula kashikilia, ndio nani? Mimi simfahamu, simjui. Akaambiwa jamani, umjuije na kati alikuwa ni rafiki yako, mlishawahi kupiga picha? Akasema guys, I said simfahamu jamani, next question. Yani nyie Paula kavu kavu kamkana Abigail Chams kweupe hadharani, kweupe. Sijui Abigail anajisikiaje huko aliko, lakini ndo hivyo, Paula kamchana Abigail kweupe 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 kabisa. Kwa hiyo Paula hamjui Abi, amesema kabisa kwamba mimi simjui bana Abi, jamani msimlazimishe. Paula ameshasema hamjui Abigail Chams. Kwa hiyo watu wengi wakaanza kusema nyie hivi inakuwaje, yani inakuwaje kweli Paula hamjui Abi? Anyway, sasa hilo ndo bifu ambalo mimi naliona litakuja kuleta mzozo sana na litakuja kuleta shida hapa Bongo. Yani bifu la Abigail Chams pamoja na Paula. Yani hayo ndio mabifu ambayo Paula anayo ambayo atakuja kumletea shida zaidi kuliko bifu lingine. Yani at least kwa sababu hizo bifu zingine ninazokuletea watu ambao wamekorofishana, ambao hawana chemistry nzuri na wazungumzi na Paula, ambao waliwahi kukorofishana huko mwanzoni, ambao at least tunajua yani mambo yakiwekwa yanaweza kukaa sawa, au hao nakuletea listi yao. Lakini hii ya Abigail pamoja na Paula sidhani kama itakaa ikae sawa, kwa sababu wengi pia wanaamini kwamba Paula aliweza kumuiba Marioo kwa Abigail. Sasa sijui kama ni kweli ama ni story story. Mwingine pia ambaye tuko naye kwenye list ya leo ambaye pia naye ameshakorofishana na Paula na mpaka sasa hivi hawana chemistry nzuri kabisa, tukawa tunamzungumzia Feima ambaye ni mwanamke ambaye aliyewahi kuchukuliwa mume wake pamoja na Paula, sio mume tuseme mchumba ama baba mtoto. Tunajua Paula alikuwa na date na Rayvanny before Marioo, na Paula alivyokuwa na date na Rayvanny before Marioo walikuwa wakitupiana vijembe na kuambia pamoja na Feima. Feima yeye anamuomba Mungu, saa nyingine analalamika, basi Paula atakuja atamchamba, ataandika vijembe. Hata baada ya kuachana na Rayvanny tuliona walichambana sana na kuambia kila mtu akawa anaandika cha kwake na kuambia kisa tu huyo Rayvanny. Kwa hiyo Feima na Paula hiyo beef lao litaka liishe. Yani maybe linaweza tu likawa solved wakakaa tu fresh kwa sababu mwenye makosa ni mwanaume, lakini bado tu hawawezi kuwa na ile chemistry nzuri, na ndio maana huwa tunaona mara kibao wanakuwa wanashindana kwenye fashion, wanakuwa wanashindana vitu vingi sana kati ya Paula pamoja na Feima. Kwa hiyo hilo ni beef lingine pia ambalo Paula analo ambalo halitaka liishe. Unajua Paula kwa age yake bado ni mdogo sana kuwa na mabifu na mastaa na masuperstar. Yani alikuwa anatakiwa sasa hivi akae chini, aseto, atengeneze life lake, asubiri kwanza kwa sababu age bado kabisa. Mbona atagombana na kila mtu sasa kama ndo ameanza sasa hivi? Kwa hiyo alikuwa anatakiwa hakikishe kwamba anatulia, anajituliza, atulie. Kwa hiyo watu wanasema nyie Paula atakuja kukosa vyote kwa sababu mbona kama anagombana na watu ambao age go na ni watu ambao wanaweza wakampa fursa mjini. Unajua mtu kama Feima anaweza akamsaidia Paula yani hata kwa namna nyingine nyingi tu, kwa sababu yeye bana sasa hivi ameanza kwenda viral, lakini ndo unakuta watu hao hao ndo unakuta yeye Paula amepishana nao. Lakini pia mwingine tutakuwa tunamzungumzia Hamisa Mobetto. Unajua utakuwa unashangaa why na ni kwa nini nimemzungumzia Hamisa Mobetto, ni kwa sababu Hamisa Mobetto ni moja pia kati ya mtu ambaye hana chemistry nzuri na Paula. Kwa hiyo hiyo pia ni moja pia kati ya mtu ambaye yuko kwenye listi katika wale mastaa ambao wana bifu, ni wasanii ama warembo wa IG, ma socialites ambao hawana chemistry nzuri na mtoto wa Kajala ambaye ni Paula. Lakini pia mwingine ambaye tunaye kwenye listi ambaye hana chemistry nzuri kabisa na Paula, and we all know, hatuelewi hata kwanza nini kilitokea mpaka ikawa hivyo, na kati walikuwa wana chemistry nzuri, lakini wengi wanadai kwamba eti ni kwa sababu Paula amepita na mwanaume wake. Yani alikuja kugundua kwamba Paula sijui amepita na Diamond Platnumz. Tutakuwa tunamzungumzia Zuchu. Tunafahamu kuna kipindi tulikuwa tunaona Paula anaenda kwa Diamond, yuko sana na Zuchu, wako too close, tutamuona na ni kule nyumbani kwa Diamond Platnumz ambako Zuchu yupo. Kwa hiyo watu wakawa wanasema huu shoga wa Zuchu na Paula umeanza lini? Mbona kama wako too close? Na kipindi hicho ndo Kajala alikuwa naye yuko close sana na Harmonize, kwa hiyo alikuwa hana hata muda wa kumlimit mtoto, na ndo maana watu wengi huwa wanaamini Diamond Platnumz amepita na Paula kwa sababu kulikuwa kuna ule ukaribu sana na Zuchu, alafu ghafla ukafa tu bila sababu za msingi. Kwa hiyo wengi wanaamini kwamba ule ushoga ule kati ya Paula pamoja na Zuchu umekufa kwa sababu Zuchu alikuja kugundua kwamba Paula amepita na Diamond Platnumz, na mama yake pia naye akacharuka na akachukia zaidi, na mpaka sasa hivi tunajua hawana chemistry. Paula hahudhurii kwenye matukio yao kama ilivyokuwa awali, na bado Zuchu naye hahudhurii kwa lolote, hata kucomment kwa Paula. So hizo ndo bifu ambazo anazo Paula na zinaweza zikamkosti sana for the future, kwa sababu hao watu wote ni watu ambao wanaweza kumsaidia kwa kumpa support, kwa kumsaidia kwa namna yoyote ile, hata kumkuzia fame, brand, kwa sababu you never know watakuja kuwa kwenye nafasi gani. Lakini kubwa bifu ambalo kuisha kwao litakuwa ngumu ni kati ya Paula pamoja na Abigail.